Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Naona Sheikh Songa Mbele pale akiwa amempokea vyema Sheikh wa wilaya. Lakini niwaambie tu uzinduzi wa Madrasa fi Sabilillah, na tunaendelea kuyapata maneno ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu mgeni rasmi Sheikh Rajab Songa Mbele, hii ni Qur'an na haya ni maajabu yake. Na insha Allah kabla ya kufikia tukio la uzinduzi wa madrasa yetu na ugeni huu utaonyesha maajabu ya Qur'an hapa katika viwanja vya Fisabilillah. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu na wote kwa pamoja tuseme insha Allah. Mara tu baada ya Qur'an tukufu na tafsiri yake, nimkaribishe mwenye uwanja kwa ajili ya makaribisho rasmi kwa upande wake. Mimi nikiwa kama mshereheshaji nimkaribishe yeye kwa makaribisho rasmi, lakini pia atatupatia nasaha fupi. Sheikh Ahmad, naomba nikukaribishe kwa makaribisho ya rasmi. Karibu sana, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani, naye sio mwingine bali kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, naye ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Watukufu wa Kiislamu, mimi kwa majina naitwa Ahmadi Suleiman Chenga. Kwa hakika nimesimama mbele yenu, wala si mjuzi wa elimu, wala si lolote, wala si chochote, bali nimesimama hapa kuwakilisha kama mwanafamilia. Leo hii sijui niseme nini kwa jinsi furaha iliyonishika, lakini na machozi yanatamani kububujika, naye sio kwa huzuni, bali ni kwa furaha, kwa kumuitika Mwenyezi Mungu, kwa kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio kwa ujanja wetu, wala sio kwa nguvu zetu, wala sio kwa elimu zetu. Tumekusanyika hapa kwa kadiri zake Allah, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo yeye ndio mwenye nguvu na yeye ndio muwezo wa kila jambo. Kwa ufupi wetu na kwa wingi wetu wote kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Turudie tena kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tukamilishe wiki, turudie mara ya tatu tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Kiislamu, mimi sio msemaji mkubwa, bali kama nilivyotangulia kujitambulisha kwa majina yangu hayo, ndugu zangu wa utukufu wa Kiislamu, leo hii nimewaita, tumekusanyika kuja kumshikia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nitaka nitoe nasaha fupi juu ya hadhara hii leo au juu ya ufunguzi huu leo wa madrasa hii. Mwenyezi Mungu alitujalia pumzi, lakini kaonelea vyema katika uwanja huu, katika mji huu wa Matogoro ambapo ndipo ndio nyumbani. Nikasema basi ngoja hapa aliponiwezesha Mwenyezi Mungu, basi tuwafundishe wadogo zetu au dada zetu au mama zetu. Lakini jambo hilo silifanye mimi, bali nikawashirikisha wale aliowajalia Mwenyezi Mungu kupata elimu hii ya kuweza kuusongesha Uislamu mbele. Tukakaa pamoja na kuweza kuongea neno moja, basi nao wakakubali na walimu hawa ambayo wanawatichi wanafunzi hawa, walimu hawa, watoto hawa, ili waweze kupata maadili mema. Nasema tulianza kuifungua madrasa ni tarehe 5, tarehe 2 mwezi wa 5, lakini eneo hili lilikuwa ni dogo tu. Tukasema ngoja tujaribu hivyo tusikae bure. Lakini kwa mwitiko wa wazazi nashukuru alhamdulillah, Walijitahidi kuwaleta familia zetu, wadogo zetu na mama zetu na dada zetu pia, nao walihamasika kuja kuipata elimu hii ya dini yetu ya Kiislamu. Basi nikaonelea vyema bora tuongeze kibanda kidogo, kibanda hiki ambacho kitaweza kukaa kwa nafasi na kuweza kuitangaza au kuisoma neno la Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata elimu hii kwa ufasaha na uzuri zaidi. Pale Mwenyezi Mungu alipojalia kufanya hivyo, nikasema sio vyema kuweza kuingia tu katika jengo hilo hivyo hivyo, lakini yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliwezesha kufanya jambo hilo, wala sio kwa ujanja wangu wala sio kwa uwezo wangu. Mimi si lolote wala si chochote kwa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Nikasema niwashirikishe na nyinyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu pamoja na wazee wangu, nyinyi mashehe wangu nimewasumbua leo hii, mmeacha shughuli zenu kuja hapa. Niseme Mwenyezi Mungu awafutieni kila aina ya madhambi na awajalieni kila aina ya kheri na awaepusheni kila aina ya shari wote kwa pamoja. Basi nikasema tukusanyike hapa leo tuwakabidhi Mwenyezi Mungu ardhi yake na jengo hilo la Mwenyezi Mungu. Basi nikasema basi tukusanyike ili kusudi tufanye dua ya pamoja, huenda Mwenyezi Mungu atakuwa ni sababu ya kuweza vijana wetu kupata kheri hii. Leo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, jengo hili tayari lishakamilika kwa ajili ya kuweza kusoma wadogo zangu, ndugu zangu, dada zangu na mama zangu bure bila kutoa hata sumni moja. Hii tumekaa pamoja na maustazi wakasema nasi tupo tayari kwa ajili hiyo, tutakuwa tunatoa elimu bure kwa watoto wote, kwa vijana wote, sio Matogoro peke yake, popote pale walipo, na sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu nao wanakaribishwa kuja kuyapata maneno ya Allah. Huenda nao itakuwa ni asbabi ya kujiunga pamoja. Wote tunakaribishwa, tunasema karibuni sana. Mimi nisiendelee kuwachosha ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, niseme nimkaribishe tu shehe wa kata naye aendelee na tibu zake, au nirudishe maiki kwa muhusika mwenyewe mtaalam. Niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.